Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia huyu kijana ambaye ana miaka 17. Anasema amekosana na baba kwa sababu alipewa pesa, yeye akakodisha bodaboda na kupeleka mpenzi ziara. Kwa hivyo ningependa kusikia mambo yake ili
17.
You're trying to reach is currently busy.
tuweze kuona,
Please hold or call back later.
kwani
Safaricom is for you.
namba yake inakuwa busy.
The number you have dialed is currently.
Ngoja kidogo, namba inakuwa busy namna gani? Si nimetoka ku ama abadilisha msimamo. Na bwana Mleo, unajua wakati unanyonya hiyo chupa yako inasikika kwa hewani eh?
Oh, pole.
Kwa hivyo
Please enter your M-Pesa number.
Napokunywa maji.
unanyonya chupa hiyo, si kunywa maji. Kwa hivyo wacha tumtafute huyu kijana tena, na anashangaa kwa nini simu yake tena inaniambia oh, ndio imeingia sasa.
Yes.
Okay. Hello.
Hello.
Yes, sir. Waitwa nani? Umesema Ian.
Naitwa Ian.
Ian, habari gani?
Niko salama.
Unajua SMS yako imetushtua kidogo. Hata ingawa bwana Ghost na ana kijana ambaye ana umri wako na anajua hizi tabia zenyu. Wewe unapewa pesa uende ulipe school fees, unaamua kupeleka msichana out.
Sasa si hii maneno ya adolescence ndo ilifanya nikafanya hivyo.
Unalaumu adolescents, ndugu yangu. Ili kufanya namna gani?
Sasa
Hebu tuambie nini ilitokea. Hebu tueleze nini ilitokea. Ulipewa pesa?
kuna siku nilitoka shule jioni na nikakuja jioni, baba alikuwa soko. Nikamwendea, wamenituma school fees eti kesho asubuhi tuende nayo, na akanipatia.
How much?
Kunipatia ilikuwa 2000.
2000, eh?
Kuamka asubuhi sikulala kwa nyumba, niliamka saa 10 na nikatoka na nikaenda kuchukua mrembo huko town. Sasa hiyo wakati mrembo akakuja, tukaenda na yeye, nikachukua pikipiki tukaenda na yeye. Sasa tulikuwa tumekaa mahali tunakunywa soda tu hivi. Sasa nikashtukia tu wametushika.
Ukashtukia nani amekushika?
Je, ilikuwa polisi. Sasa wakatupeleka kwa sub chief.
Kwa sub chief.
Yeah. Sasa tulinyoroshwa hapo polepole mpaka na wakaita papa.
Okay, na hawa polisi walikuwa nawashika kwa nini?
Sasa sikuwa najua penye tulikuwa tumekaa, walikuwa wanajua huyo msijana mwenye nilikuwa na yeye, na hiyo siku ilikuwa siku ya shule. Sasa sijui vile walisurround.
Kwa hivyo mlishikwa kwa sababu mlikuwa mna randaranda na ni siku ya shule. Sasa baada ya baba kuitwa,
Baba alitoa 8000.
alitoa 8000 kwa polisi.
Yeah. Yeah.
Kwa hii pesa ilikuwa ya nini?
Ati ndio watu waachilie.
Wewe na huyo mpenzi wako.
Yeah.
Halafu
Sasa vile nilitoka hapo tukarudi nyumbani tena, huyo msichana kesho yake akanipata.
akakupata wapi?
Anajua nyumbani, akakuja nyumbani tukalala huko tena. Sasa papa nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenyu.
Sasa papa kuona hivyo na akakataa mambo yangu kabisa. Sasa tangu hiyo siku nikapotea nyumbani. Sasa hata hawajui penye niko,
Unaniambia baba ajui mahali uko sasa hivi.
ajui pale niko,
Na uko wapi?
niko Kisumu.
Ulienda Kisumu kufanya nini?
Sasa kuna mtu alipika wrong number kwa hii namba yangu, alikuwa anatafuta mtu wa kazi. Sasa vilinikujia mi nikaondoka tu hivyo.
Yaani mtu amepiga wrong number, anatafuta mtu wa kazi, wewe ukachukua hiyo kazi.
Do.
Kwa hivyo sasa hivi unafanya kazi hapo Kisumu. Na baba amekuwa akikutafuta.
Papa nikimcall na simu yangu huwa ashiki.
Ashiki simu yako.
Yeah.
Kwa hivyo umeleta hii kesi hapa patanisho ili unataka kurudi, unataka kuachana na hii kazi urudi kwa baba ama unatakaje?
Nataka turutiane na baba.
Alafu uache hii kazi urudi.
Yeah.
Na shule ulimaliza?
Sikumaliza.
Uliachia Form 2.
Form 2.
Do.
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo basi tutafuta babako tusikie anasemaje.
Ndio.
Haya, usikate simu tafadhali.
Sawa.
Unajua hivi ndio wanaume wanakufa na pressure bwana Mle.
Si ni kila sisi. Gidi, kijana wako ndo huyu sasa, kijana wangu ndo huyu kwa mfano, ameshachukua mwanadada, nimempatia pesa akalipe school fees.
17 year old.
Unasikia tena umeitwa masaibu mengine, wameshikwa sijui wamefanya nini.
Unatumia pesa nyingine tena.
Unatumia more money na unashangaa, na hiyo ni pesa ambayo umefanyia kazi, umesacrifice. Nakwambia Gidi, wazee tuko na shida. Sisi wazee tuko na shida.
Na ndio maana wazee wanakufa.
Unapata tu Ghost alikuwa anatembea ameanguka barabarani. Unashangaa ni nini? Ni stress.
Na wakati uko na kijana ambao ni tegemeo, unajaribu kumuongoza ili labda apate maisha mazuri aweze kusaidia katika maisha yako ya uzee.
Kweli, lakini unapata sasa hey.
Alafu inakuwa ni tatizo. Anyway, wacha tumpigie baba tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kumsikiza huyu kijana wake. Tunaendelea na patanisho. Ningependa kumpigia mzee Mudami ambaye ni babake huyu kijana ambaye anasema ametoroka nyumbani na sasa hivi anafanya kazi maeneo ya Kisumu na angependa kurejesha uhusiano kati yake na babake.
Please enter your complete PIN number.
Atingaa hii miaka ya teenager vijana huwa wanasumbua sana, ina changamoto, lakini kuna wakati ambapo labda huwa wanajigundua mapema na huwa labda naomba waweze kupewa mwongozo tena.
Ina changamoto.
Kwa hivyo naomba Bwana Mudami.
Halo?
Halo Bwana Mudami, habari gani?
Mzuri mzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost na tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi.
Eh. Eh.
Na ni kwa sababu wa kijana wako ambaye anaitwa Ian, unamjua?
Eh.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo bwana Ian akituambia, hello Ian, zima radio tafadhali. Ametutumia SMS hapa Radio Jambo bwana Mudami akituambia alikukosea kwa sababu ulimpatia school fees na akaenda akaitumia vibaya, kisha akashikwa na ukamtoa ndani, na anasema baadaye akatoroka nyumbani na sasa hivi anasema hata haujui mahali yuko.
Eh. Eh. Eh.
Sijui kama ni kweli haujui mahali yuko.
Eh. Haya ni kweli.
Kwa hivyo ametuletea hii kesi hapa Radio Jambo ili tuweze kumsaidia aweze kukufikia na labda akuombe msamaha kwa yale mambo yote ambayo amefanya.
Eh.
Kwa hivyo yuko hapa kwa line, yuko hapa kwa line. Ian, hebu ongea na baba.
Hello.
Eh.
Hello baba.
Eh.
Baba, nimetuma hii kesi kwa Radio Jambo ili wanisaidie. Najua nilikosea sana na ningeomba unisamehe.
Mimi nimekusamea lakini urudi uende shule. Eh. Shule ndio maana ya kitu ya maana.
Kwa kweli baba,
Eh.
mimi nakuhitaji katika maisha yangu. Kwa kweli sikujua ambalo nitakalolifanya,
Ilikuwa ni kiburi yako. Kiburi ndio ilifanya wewe usiposikia ya wazazi basi lazima ulimwengu inakufunza.
lakini mimi naomba msamaha baba, unisamehe. Nakuhitaji baba,
Haya, sawa.
kwa sababu nikipiga simu yangu ushiki.
Sawa. Nimesikia.
Naomba unisamehe na sitairudia tena.
Okay, bwana Mudami.
Yes sir.
Umemsamehe huyu kijana?
Ndio.
Na labda kwa faida tu ya wale ambao wanasikiza, huyu kijana inaonekana amesumbua kidogo eh?
Alikuwa msumbufu. Alikuwa msumbufu.
Na hata kaacha shule form 2
Sasa akaacha shule akakula hiyo pesa ya shule ya
ya school fees. Hata nimesikia vile unaongea ni kama you are disappointed.
ya kutokea hapo ndio nilikuwa nataka arejee shule na akakataa tena kurudi nyumbani. Sasa na siku hizi maisha inatakanga huwa na kalamu kwa mkono.
Kweli.
Ukiingia mahali popote unaitishwa cheti chochote cha fomu
Form 4 ama
Na kosi yoyote yenye umechukulia.
Kweli. Okay, kwa hivyo wewe ungependa arudi na arudi shule mara moja.
Arudi shule.
Unasikia Ian?
Nasikia.
Ya, mahali huko itabidi uondoke mara moja, rudi kwa mzazi, baba, umuombe msamaha vizuri na mara moja urudi shule. Na wacha nikwambie Ian, eh?
Yes.
Unajua hiyo miaka 17 hata sisi tulipitia hiyo miaka. Kila mmoja ambaye kila mtu alipitia hiyo miaka. Ni miaka ya kudanganyana. Wewe unaweza ona kwamba labda umefika, uko umri wa miaka 17, ushakuwa mzima, hata sauti imebadilika, unanguruma kama simba mbele ya watu, unaona kwamba wewe ushakuwa mtu mzima. Lakini maisha ni ndefu. Na kama vile baba amesema, siku hizi hata kazi ndogo hivi utaulizwa certificate ya form 4 iko wapi? Hata kazi ya kubeba takataka lazima utaulizwa certificate ya form 4. Hii hatujaingia mambo ya certificate ya college na mambo mengine pale. Kwa hivyo ni muhimu sana uweze kupata hii certificate ya form 4 kwanza kabla hata uanze mambo mengine. Kwa hivyo mimi nakuomba tafadhali Ian, kama unataka maisha yako ikuwe nzuri siku za usoni, tafadhali sikiza vile baba anasema.
Yes. Yes.
Rudi shule mara moja na umalize shule. Haya mambo mengine ya warembo ambao unasema ulipata mrembo kambeba na bodaboda kumpeleka kunywa sijui soda, hayo ni mambo ambayo utafanya wakati umemaliza, umerelax na pesa zako.
Na pesa zako.
Eh?
Ndio.
Kwa hivyo tafadhali mimi naomba sasa hivi vile baba tayari amesha kusamehe, ondoka hapo mahali uko na urudi kwa wazazi tafadhali, na urudi shule. Itakuwa sawa?
Itakuwa sawa Gidi.
Kwa hivyo unaondoka lini?
Siku yoyote tu akiniambia, kwa napata mshahara 15th.
Unapata mshahara 15th.
Yeah.
Huwezi ambia mzee kwamba wewe unataka kurudi, wewe jamaa ambaye unamfanyia kazi unataka kurudi shule, akupatie mshahara mapema, wewe unataka kurudi shule.
Naweza kumwambia.
Na unajua hata huyo jamaa anaweza shikwa sasa hivi kwa sababu ameajiri mtoto ambaye ako chini ya umri.
Underage.
Underage. Haufai kuwa umeandikwa mahali popote. Una miaka 17, you are underage. Hiyo ni child labor. Kwa hivyo tafadhali mimi naomba ondoka hapo mahali upo, hata kama ni leo ama kesho, na urudi shule tafadhali. Hiyo ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Mzee Mdami.
Yes sir.
Labda maneno ya mwisho ungependa kuambia kijana tukimalizia, ungependa kumwambia nini?
Yes sir. Na umepea ushauri ya kutosha kabisa. Akisikia maneno yako, hata wewe kufikia mahali ulipo hapo, ulisoma, ukaenda college na ulivumilia, na wazuri wako na pata wako.
Kweli. Kweli.
Ukishamaliza basi mwenyewe utaona tu wazuri, lakini wa siku hizi ni chafu tu watakupea. Unajua chafu ya kawaida hiyo, pengine utakimbilia na utakimbilia kifo ya ugonjwa. Ndio naambia kijana namna hiyo.
Asikize.
Hata sisi tulivumilia tukafika form 4.
Kweli. Na ndio maana
Saa hii sasa, saa hii mimi napita kwa elimu. Na msasa kupita mtoto kwa elimu ni vizuri, sio vizuri. Hata ni kama ni kosi nimechukulia
Mtoto anafaa kujikakamua asome kuliko wazazi ili aweze kuendelesha ile historia ya familia.
ya familia, asante. Lakini sio msasa kusoma kuliko mtoto.
Kweli. Huo ndio ujumbe nzuri sana. Mtoto asome kuliko wazazi, si kwamba wazazi
Kweli kabisa.
Sawa sawa.
wamesoma kuliko mtoto. Hiyo umesema vizuri sana mzee, umesema vizuri sana. Kwa hivyo Ian, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia, na natumai kwamba umeweza kutusikiza kwa vile kupatia ushauri.
Yes. Naweza kuambia baba, mimi nakuomba msamaha na sitairudia yote niliyokutendea, na niko tayari kwenda shule. Nimesahau na yaliyopita. Wewe ndiyo babangu, sina baba mwingine, na nakuomba tu nielewe, nitarudi shule na nitasoma. Ni hayo tu Gidi.
Okay, kwa hivyo umeapa utarudi shule na usome na umalize shule, eh?
Wakenya wamekusikia. Tukisikia kesi kama hii tena, eti yule kijana ambaye tulimpatanisha na baba alirudi akaacha shule tena, na kuambia mzee kijana, hatutakusikiza tena. Kwa hivyo tafadhali rudi umalize shule, sawa?
Sawa.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Na mzee Mdami, nashukuru sana, wewe ni mzee muungwana na nashukuru kwamba umeweza kumsamehe kijana, na naomba endelea kumpatia mwongozo ili aweze kumaliza shule.
Yes sir. Yes sir.
Asante sana, nashukuru sana na muwe na siku njema.
The same to you.
Okay. Haya, hiyo imeisha.
Do. Imeenda vizuri sana.
Kijana afanye nini?
Arudi shule Mara moja.
mara moja.